Karibu sana katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Maliki Hamza anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Kama una kumbukumbu nzuri basi utakumbuka kwamba sehemu ya 13 tuliweza kuishia pale ambapo maisha yangu pale kijijini yalianza kuwa magumu zaidi. Ilikuwa ni baada ya nyumba aliyoniachia marehemu bibi kuanza kuvuja. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe tujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Baada ya kuona nyumba ilikuwa inavuja, nikaenda kutafuta nyasi na kisha kuezeka zile sehemu ambazo zilikuwa zinavuja na kuweka vipande vya maturubai. Niliezeka na kisha kuweka vipande vya maturubai. Akili za utu uzima zilikuwa zishaniingia na masuala yale ya kuwafikiria sana ndugu zangu pamoja na wazazi wangu ilikuwa ameshaanza kupungua katika kichwa changu. Nilikuwa ameshaanza kupungua. Sasa hivi nilikuwa siwazi sana nani atakuwa msaada. Nilikuwa nimeshaanza kuingiwa na akili za utu uzima. Mungu si athumani. Nikiwa pale kijijini nikafanikiwa kupata marafiki ambapo hakika tulikuwa tunasaidiana sana kwenye shida. Na siku moja tukiwa tumepumzika baada ya kufyatua matofali ya shule ya msingi mpya iliyokuwa inatarajiwa kujengwa pale kijijini, ndipo tukawa tunapiga story mimi na rafiki yangu Yasini pamoja na Chodo. Tulianza kupiga story. Tulianza kuzungumza mimi pamoja na marafiki zangu wale. Washikaji, mimi naona maisha hapa kijijini yatanishinda sasa hivi. Kwa nini unasema hivyo po? Aliuliza Chodo. Unajua nini? Ndio po. Usiombe upoteze wazazi wote alafu ukabaki na ndugu wasiokuthamini. Hakika utatamani ufe kabisa. Utatamani ufe kabisa na wewe. Kwa sababu sasa hivi nyumba ile ya bibi inayoishi ishaanza kuvuja japokuwa nilikarabati. Ndugu zangu wa ukoo wa Shehoza hawanipendi kabisa. Wameshindwa hata kunipa msaada wa kunikarabatia nyumba ile. Yaani wameshindwa kabisa kunisaidia. Wameshindwa kabisa kunisaidia. Lakini isitoshe pia uhalifu wote unaotokea pale mtaani kwetu mimi ndio mtu wa kwanza kuhisiwa. Si mnakumbuka mzee Sefu alipovunjiwa duka lake na akina Mdoi na Gendo? Tukio lile na mimi pia nikahusishwa. Walipokuja kunichukuza ilionekana sina hatia kabisa. Pole sana rafiki yangu. Kwa hivyo unaposema kwamba kijijini umepachoka unataka uende mjini? Ndio, mimi nataka niende tu mjini. Japo mjini maisha ni magumu sana, lakini huwezi kufa njaa, kazi za kufanya ziko nyingi sana, ili mradi usiibe tu cha mtu. Nataka niende mjini. Sasa Paulo, wewe unaenda mjini kufanya nini? Na hapa kijijini kila kitu kipo. Tunalima nyanya tunauza, dili kama hizi za kufyatua matofali tunapata. Na sasa hivi dunia ishakuwa kama kijiji, kilichopo mjini huko kijijini pia kipo. Ndio unaenda kushangaa magorofa na magari ya mwendokasi. Unaenda kushangaa magorofa na magari. Kama ni hivyo sawa. Alizungumza Chodo na kisha wote tukacheka. Tulicheka wote kwa swali ile. Unazingua Chodo. Mimi niko serious bwana. Nitalima shamba lipi ambalo nitaweza kuvuna nyanya au karoti? Mashamba yote niliyopewa mazao yale hadi msimu wa kuvuna ndio pande mazao kama mahindi na maharage tu au alizeti. Nitalima wapi nipate nyanya mimi? Lakini ukoo wenu una roho mbaya sana. Sasa wewe unakula kilo ngapi hadi wewe unaishi mwenyewe na kujilimia mwenyewe? Na ukiangalia baba yako mdogo yule ana nyumba kama 4 hivi. Wewe acha tu usinikumbushe machungu. Na nikikumbuka mali alizoacha baba yangu mimi nisingekuwa naishi maisha haya. Baba yangu alikuwa na nyumba da, alikuwa na nyumba Tandika, alikuwa na magari aina ya Noah, alikuwa na daladala mbili, lakini pia alikuwa na pesa kama milioni 50 benki. Na vyote ndugu zangu waligawana bila mimi kupewa hata senti. Waligawana vyote ndugu zangu. Wote waligawana ndugu zangu, mimi sikupewa hata shilingi 100. Pole sana po. Malipo ni hapa hapa duniani, we mwachie Mungu tu. Ndio hivyo. Mimi nimeamua tu kwenda mjini, tukimaliza tu hii kazi ya kufyatua matofali na tukilipa pesa zetu ndio tutatumia nauli ya kwenda mjini. Tuliendelea na story na baadaye kidogo tukaendelea kufyatua tofali hadi ikafika jioni saa 12 tukaondoka majumbani kwetu.
Ilivyofika saa 12 tukaamua kuondoka kwenda majumbani. Baba mdogo akiwa anakula na babu, ndipo baba mdogo akaanza kumuelezea babu. Alianza kuzungumza na babu baba mdogo. Alianza kuzungumza na babu wakati wakiwa wanakula mezani. Jana nilikuwa napita maeneo yale ambapo panataka kujengwa shule ya msingi, nimemuona Pona wenzake ndio wanafyatua matofali. Alikuwa na Yasiri, lakini pia alikuwa na Chodo mtoto wa mama Chambo. Mimi pia namuona siku hizi za karibuni ana urafiki sana na huyo Chodo, kwa sababu namuona naye sana. Hata kwa baba yake ndio kawapa hilo dili la kufyatua matofali, kwa sababu baba yake ndio msimamizi wa mradi huo wa kujenga ile shule ya msingi. Sawa, itakuwa hivyo. Poa akitulia vizuri atapiga sana pesa, kwa sababu hadi shule ikamilike unafikiri ni matofali mangapi atakuwa amefyatua. Hata apate pesa unadhani anaweza kumsaidia mtu yule mtoto? Amechukua roho mbaya ya baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa afisa polisi huko Da na alikuwa na uwezo, lakini hajawahi kabisa kumsaidia mtu yoyote huko kijijini. Hata mimi mwenyewe pia alishindwa kabisa hata kunijengea nyumba. Da. Jana hata mimi mwenyewe baba nakumbuka kuna siku nilikuwa na shida, nikampigia simu Brother Robert, nikamwambia kwamba na shida ni 50,000 anitumie. Akaniambia kwamba atanitumia, hadi leo hii hakunitumia. Waliendelea kunijadili huku akiwa wanamsema pia baba yangu kwamba alikuwa si mtu aliyependa kusaidia watu. Tuliendelea kupiga matofali na ndani ya siku 20 tukawa tumefyatua tofali 20,000, kwa sababu kila siku tulikuwa tuna uwezo wa kufyatua tofali 1,000. Tuliweza kufyatua tofali zaidi ya 60,000. Zilipokamilika tofali 50,000 tulipewa posho zetu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anapewa 500,000. Kwa maisha niliyokuwa nayo naishi pale kijijini kwangu, niliona inatosha kabisa ile 500,000, kwa sababu toka niwe najitegemea ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kushika kiasi kile cha pesa. Ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kushika kiasi kile cha pesa. Jioni tulikuwa tumekaa maskani kwetu, ndipo nikaanza kuaga rafiki zangu Yasiri pamoja na Chobo. Mi bwana naona ni waage tu kabisa. Mungu akipenda siku mbili tatu hizi na sepa da, naenda kutafuta maisha, na si unajua mishemishe hizi tunaweza tusionane. Da. Haya sawa po. Si tupo huku huku kijijini tu, tutawasiliana, na pindi ukiondoka tu tutakumisi sana mshikaji wetu. Msijali, tuko pamoja. Kwa kuwa sikuwa na nguo nzuri, ndipo kesho yake nikaenda Bumbuli, na ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya soko. Nikanunua suruali mbili za jeans, nikanunua t-shirt tatu, mashati mawili pamoja na boxer tatu, nikanunua pia begi dogo la kubebea nguo, kepu pamoja na viatu raba pea moja. Na sikutaka kabisa kununua simu na viatu vingine, kwa sababu simu yangu aina ya Itel ya kitochi ilikuwa inanitosha sana. Kwa hivyo sikutaka kabisa kununua simu nyingine. Sikutaka kabisa kununua simu nyingine. Katika manunuzi yale nilikuwa nimetumia kama 180,000 hivi, 200,000 nikaziweka kwenye Tigo Pesa, na kisha iliyobaki 120,000 ikawa ndio pocket money yangu ya kutembea nayo. Kesho asubuhi na mapema nilipanda basi la Mola Express la kwenda Dar es Salaam, na ilikuwa ni tayari kabisa safari imeanza kutoka Bumbuli kwenda Dar es Salaam. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, Dar es Salaam nitaenda kufikia kwa nani na nitaenda kufanya kazi gani? Usikose katika sehemu inayofuata. Kumbuka, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Maliki Hamza, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment.